Yeah.
Alafu kuulizwa kwenyewe tunaulizwa kwa lugha za watu wengine. Kwa nini wasiniulize kwa lugha yangu?
Mm.
Ina maana malaika ndo wanaongea kwenye lugha za watu wengine. Kwa nini wasije wakaniuliza na lugha yangu? Au sistahili mimi? Wewe huwezi ukaniambia meti ni mimi Mkongo afu wa malaika niulize Kichina. Alafu niambie mpaka nijue Kichina ndo niongee niende nani peponi. Mimi naona hizo propaganda tu.
Kwamba hebu ngoja tuweke clear hapa, asielewa pia aelewe. Lakini ni mawazo ya kwetu, mawazo yako wewe, wewe utakuwa na mawazo na mwingine atakuwa na mawazo. Unachojaribu kudiscuss hapa ni kulingana na namna ambavyo mafundisho yalivyo, kwamba unaambiwa ukifika kaburini utaulizwa kwa lugha
Ya lugha gani?
ya Kiarabu, si ndio? Au
Sasa kama sijui. Hao wanaoniuliza mimi nani sasa?
Sasa ndio wanakuwa malaika na kulingana na mafundisho wanasema
Wananiuliza Kiarabu. Sasa kwa mfano sijui sasa.
Sasa ndo tayari kosa lako linakuwa la kwanza hilo.
Alafu huku ibada nilikuwa nafanya vipi? Kwa sababu kufanya ibada unaweza ukafanya njia, na maana mtu yoyote hawezi kufanya ibada mpaka ajue Kiarabu. Alafu unaambia hiyo lugha ndo anaongea malaika. Umeona bwana? Sasa kama mimi sijui hiyo lugha, peponi siendi au?
Na kama matendo yako ni mazuri.
Alafu matendo niloyafanya mazuri. Umeona? Alafu hiyo lugha ya malaika wanaoniuliza mimi sijui inakuwaje? Huyu Mungu ananifikiria vipi? Mimi nimefanya matendo mazuri.
Ina maana Mungu naye anaangalia lugha ya mtu au?
Sasa si ndio mimi najiuliza?
Mimi nakuuliza wewe sasa hapo.
Wewe unaniuliza vipi wakati hayo maneno unatakiwa katika kaburi malaika wanakuuliza wewe pindi tunaambiwa utakapofukiwa pale kaburini muda mchache anapoondoka yule msomaji nani anasema pale kwamba bwana, sisi baada ya kuondoka hapa muda mchache watakuja malaika wawili watakuuliza wewe. Umeona bwana? E bwana, wewe ulipokuwa unasali ulikuwa unaelekea wapi? E bwana, wewe imani yako ni ipi? E bwana, wewe ndugu zako ni wapi? Na ile mizani uliokuwa unasikia kuhusu mema na nani huku ipo kweli? Umeona bwana? Na kila kitu fulani ni kweli. Na hao malaika wenyewe wanaokuja ni kweli. Lakini hayo maneno wanaongea kwa Kiarabu. Kwa hiyo mimi naweza nikakuuliza kwamba je, nisipojua kuongea hicho Kiarabu kuwajibu wao, peponi sitoenda?
Tafsiri sasa ndio inakuwa ni hiyo au kwamba uendi na unapata adhabu.
Kwa hiyo unaweza ukafanya mazuri ila ukashindwa kuwajibu ukafeli kule, uongo.
Sasa unaniuliza mimi tena?
Kwa hiyo umefanya mazuri ila umeshindwa tu kujibu. Kwa hiyo hapo hapo unaweza ikawa kwako ni tatizo, si ndio?
Ni vitu ambavyo tunavidiscuss. Kuna muda unaweza ukakua ukaanza kujiuliza maswali fulani ambayo pia unaweza usipate majibu. Pia wanasemaga usiwaze sana, lakini kuna vingine vinakuja ambavyo lazima uviwaze na uvipatie majibu. Kwa mfano umeongea hapo kama lugha ambayo mtu akiwa kaburini, kulingana na imani ya Kiislamu, mtu utaulizwa maswali na maswali utaulizwa katika lugha ya Kiarabu kama ambavyo watu wanafundishwa hivyo.
Yeah. Ndio.
Umeelewa? Tafsiri yake ile lugha Mwenyezi Mungu labda ndo kaichagua. Tafsiri yake au tafsiri yake nini?
Ile lugha maana yake kwamba Mwenyezi Mungu ndio ameichagua, ambao Waislamu wote wataitumia lugha ile. Ndio maana yake yani.
Tafsiri yake ndio hiyo.
Yeah.
Ina maana kama unatumia Kiswahili, unatumia Kiingereza, unatumia lugha yako ya asili wewe vipi?
Mimi nilishaulizaga kuhusu hilo swala alafu sipati jibu.
Wanakuambiaje ukiuliza?
Yaani unatakiwa wewe uwajibu kwa Kiarabu. Yaani hiyo maswala ya lugha zako, sijui wewe umetoka kijiji gani, sijui nini. Umeona bwana, wanasema kwamba hakika tumeiteremsha hii lugha, ndo hii lugha itakuwa inatumika na Waislamu wote duniani. Ushaona bwana, na hata kaburini utaulizwa kwa lugha hiyo. Kwa hiyo endapo hautoitumia hiyo lugha kuwajibu au hautoijua hiyo lugha, mimi hapo sijui kinatokea nini.
Ina maana tafsiri yake Waarabu wanakuwa wa kwanza kwenye upendeleo.
Yeah. Na mitume wenyewe wao
Kwa nini wao? Na duniani tuko matabaka mengi.
wanasema kwamba si tu kwa sababu ya matabaka, kwa sababu ya matatizo yaliyokuwepo.
Hilo sawa, ulishaliweka sawa. Lakini sisi tuko, kuna Waafrika, kuna Wachina, kuna Wazungu, Kuna sijui wa Mexico, sijui wa Brazil, wa nani. Kwa nini tu wale Waarabu labda ndo wanani hivyo? Na swali hili namwakilisha mtu ambaye hapo anajiuliza swali kama hilo. Umeelewa vizuri? Hata wewe pengine unaweza kuwa unajiuliza. Umeelewa? Kwamba kwa nini Waarabu umependelewa zaidi kuliko watu wengine au kuliko wewe Mwafrika, wewe Latino?
Kwanza ndugu yangu, kama ndo inatokea Mwafrika ndo anakuwa nabii, yaani we Mwarabu hatamuelewa.
Mm. Yeah.
Yaani Mwarabu kumuelewa Mwafrika kwamba huyu hapa nabii hatamuelewa.
Yeah.
Yaani kwa kawaida yani kwamba Mwafrika, yaani wewe katika masuala ya imani ni mtu ambaye uko nyuma.
Mm. Yeah.
Yaani katika masuala ya imani wewe uko nyuma, imani zote.
Mm. Mm.
Umeona bwana eh? Yaani wewe ni mtu ambao uko nyuma.
Mm.
Ina maana wewe
Mm.
hata ukiwepo Mkristo, ina maana hautosikia hata siku moja papa akawa black.
Mm. Yeah.
Yaani wewe ujue kabisa papa hatakuwa black.
Yeah. Haitakuja kutokea.
Hilo halipo hilo baba.
Hapo unazungumza kwenye upande wa Roman.
Yaani iwe Roma, iwe yani kwa viongozi wakubwa wote weupe.
Mm. Mm.
Hivi nataka nikuulize kitu. Ushawahi kuona michoro michoro katika majarida mbalimbali kwamba vikatuni vile vinachorwa kwamba labda mtu anazungumzia mambo ya imani alafu akaweka pale vikatuni vya malaika?
Mm. Mm. Mm.
Ushaona kikatuni cheusi
Cha malaika mweusi.
kinamwakilisha malaika?
Eh.
Ushawahi kuona kikatuni cheusi kinamwakilisha malaika kwenye majarida ya michoro ya malaika?
Hamna.
Ukikiona kikatuni cheusi ujue wewe shetani. Lazima atamweka mapembe kama mbuzi, afu lazima awe mweusi ti.
Mm.
Umeona? Lakini kikatuni chochote cha malaika kinakuwa cha kizungu, cheupe yani.
Mm. Mm.
Malaika weupe, mitume weupe.
Ah. Na ndio ukweli wenyewe au
Wanajua wao yani.
wewe unajuaje?
Ame sometimes sielewi. Umeona?
Unaelewaje?
Naelewa kwa sababu vipi? Kwa sababu nikiingia kwenye misingi ya imani yangu, kinachonipa moyo kwamba walishushwa wale kwa sababu maalumu, na sisi hakukuwa na sababu ya mpaka tushushiwe, kwa sababu sie hatukuwa labda tukiyafanya hayo matatizo.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Umeona kwamba wao walishushwa kwa sababu maalum, ndio kilichowapelekea hapa.
Mm. Mm.
Ila baadaye alishushwa ambaye huyo sasa kwa ajili ya watu wote wa ulimwengu mzima.
Mm. Nani?
Ina maana yeye hakuchagua.
Mm.
Unaona, ndio maana hata mtu wake wa karibu alimfanya pia mtu mweusi. Huyo sisi Waislamu tunamuita Muhammad.
Mm.
Alikuwa Bilali hapa.
Mm.
Umeona, yeye msoma azana, lakini yeye alikuwa nani?
Mm.
Alikuwa mtu mweusi. Ina maana pale na sisi
Hakuwa top ile juu. Hakuwa on top juu.
yeye nabii alimuweka yule kumpa nguvu, lakini kuna watu katika hilo kundi walikuwa wanamkataa kwa sababu yeye ni black.
Mm. Waliokuwa kwenye kundi lipi?
Katika kundi hilo hilo la nabii.
La Muhammad.
Yani katika watu ambao walikuwepo mle kuna wengine walikuwa wanachukizwa yule bwana kupewa nafasi kwa sababu yeye ni mtu mweusi.
Yeah.
Umeona bwana?
Mm.
Na hata alipokufa huyo nabii, yeye aliamua kusepa maeneo yale.
Yeah.
Umeona, kutokana alijua kabisa waliokuwepo wengine mie hawatonielewa. Ushaona?
Hiki ambacho kuna muda tunatafutaga ukweli. Unajua mambo ya dini kuna watu yanawachanganya kidogo. Kwa mfano hapo kuna kitu ambacho tulikidiscuss kile cha kwenye lugha.
Yeah.
Mungu anaelewa, Mungu lugha rahisi ya kuwasiliana na Mungu ni Kiarabu tu. Yaani lugha zingine hazielewi.
Kwa mimi napomuomba Mwenyezi Mungu namuomba kwa lugha yangu, kwa sababu hicho Kiarabu mimi sikijui.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sijaelewa kwamba hao malaika wanaoniandikia mema wananielewa au hawanielewi.
Mm. Eh.
Umeona eh?
Eh.
Kwa sababu ninachokiongea mimi naongea kwa lugha yangu, na nimeambiwa ili nieleweke niongee Kiarabu.
Mm. Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Ehe. Kwa sababu ya nini? Kwamba hapo kaburini watu wataulizwa kwa namna hiyo.
Mm.
Ushaona bwana? Lakini mimi napomuomba Mwenyezi Mungu huwa namuomba kwa Kiswahili, kwamba Mwenyezi Mungu, mimi leo naelekea sehemu fulani kupata riziki, naomba unifanyie wepesi.
Eh. Mm.
Ushaona?
Mm.
Kwa hiyo huwa anatumia hivyo. Sasa sielewi.
Mm.
Umeona, lakini nafanikiwa.
Yeah.
Sasa najiuliza kwamba je, kama Mwenyezi Mungu amenisikia na nimefanikiwa, umeona eh? Sasa najiuliza kuhusu huko hicho Kiarabu hicho kwamba je, kama nitawajibu Kiswahili watanielewa au vipi?
Mm.
Wasiponielewa najua Mungu mwenyewe atanielewa.
Mm.
Umeona, lakini tumeambiwa pale tutaulizwa, kwa hivyo na tujibu hivyo,
Mm.
na hiyo ndo lugha inayotumika katika kufanyia ibada.
Yeah.
Umeona. Na kuhusu huo weusi katika masuala hao manabii, tumeona huyo nabii wetu upendeleo ulikuwa haupo, maana alimpa madaraka mtu mweusi tena makubwa tu, na dunia ikaja akamtambua.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini tu kuna watu walikuja kuona mbona hiyo nafasi uliyompa huyo kama astahili, lakini yeye alikaza pale na mpaka alipoondoka katika ulimwengu, na yule bwana akaamua kuondoka maeneo yale kuelekea sehemu nyingine, kwa sababu yeye anajua kipenzi chake aliyokuwa akimpambania ameshaondoka.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Sawa, nafikiri tuendelee na story, lakini kwenye Mungu kwa sababu katuumba kila mmoja na akatuwezesha kuelewana sisi na kuelewa kila kitu na kila kitu ambacho tunakiona duniani. Kumekuja vimetokea vitu vingi, kuna imani hii, kuna imani hii, kuna imani hii, kuna imani hii, kuna imani hii. Na sisi kama kuna Mungu wawili ambaye Mungu wa imani hii na Mungu wa imani hii.
Yeah.
Nafikiri tu Mungu ni mmoja. Kwa hiyo ni kama kulingana tu na mvurugano wa kidunia na baadhi ya vitu vya kibinadamu kwa watu fulani ambao pengine walikuwa na maslahi yao, pengine kipindi hiko ndio wakaanza kuleta hizo tofauti tofauti zingine hapo katikati, kukaonekana sijui kuna kitu hiki, kuna kitu hiki, na huyu anaonekana bora, huyu anamuona mwenzie sio bora, ila yeye anajiona bora, na huyu anajiona yeye bora kuliko huyu, umeelewa? Lakini nachokiamini, hatujawahi kumuona Mungu, lakini anatuelewa katika lugha yote ambayo tunakuwa tunaitumia.
Kweli anatuelewa, ila mimi namuomba kwa kipindi hichi kwenye zile swahabu atuongezee.
Mm. Kwa nini atuongezee?
Changamoto zimekuwa nyingi.
Kama zipi?
Kipindi cha nyuma kulikuwa enzi za Mtume hamna mambo ya smartphone, kulikuwa hamna TV, kulikuwa hamna kamera, watembea uchi sijui kama walikuwepo.
Eh. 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 Eh.
Umeona, leo hii watu wanapofanya ibada changamoto zinakuwa kubwa kiasi kwamba unakutana vipingamizi hata utakapokuwa labda we katika mifungo labda ya Ramadhani.
Mm. Eh.
Umeona, ina maana we kama utafunga katika karine zetu hizi inabidi we ukae kwenye nyumba ya ibada tu, yaani ukitoka nje tu unakutana na tukio, ushaona bwana, ambayo tukio kwa saumu yako haistahiki.
Eh.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo kwa kipindi hichi Mwenyezi Mungu atuongezee thawabu. Umeona, kwa sababu watu wanapitia changamoto kama walizopitia mitume na wengine wanasubiri.
Eh.
Umeona, wewe ukimzungumzia kwamba bwana nabii fulani alipata changamoto, wakati hizo changamoto watu wanazipata sasa hivi.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kama anatusikia sasa hivi kidogo thawabu ziongezwe.
Mm. Mm.
Changamoto zimekuwa nyingi, yaani watu wanafanya imani kwa nguvu nyingi sana, mitihani imekuwa mingi, afu mazingira magumu.
Kuliko katika mazingira magumu, ndicho unachomaanisha.
Umeona? Ehe.
Mm.
Na ukizingatia hapo hapo wanaamini tu kutokana na kusikia, maana hawajaona.
Yeah. Yeah.
Umeona? Na waliona na wakakataa, na mifano yote walitolewa.
Tofauti na wale wa zamani waliona. Mm.
Umeona bwana? Lakini wakaja wakakataa, wakasema we vipi bwana, we ni mtume, hebu fanya jambo fulani.
Mm.
Analifanya hapo hapo, anaambia we bwana unazingua, we mchawi.
Mm.
Ushaona bwana, we hauna utume wote, we ni mchawi.
Mm.
Umeona? Lakini sisi tunaamini kutokana na nini? Na kusikia kwamba bwana, nyinyi sikiliza, sisi hapa tulikuwa tuna imani zetu,
Mm. Mm.
tulikuwa tuna imani zetu hapa, tulikuwa tunaabudu mizimu.
Yeah. Mm.
Umeona bwana, wakaja watu wakatuletea imani, wengine hapa hapa tukagawanyika, wengine wakawa Wakristo, wengine wakawa Waislamu, na wengine wakabaki kwenye imani nyingine.
Mm. Mm.
Lakini tumekuja tumeambiwa jinsi hizo ibada mnazofanya nyinyi mtakuwa mnakosea, mbona mnaabudu vitu ambavyo sio sahihi wakati yupo anastahili?
Yeah. Yeah.
Inabidi nyinyi mumwabudu Mungu huyu mmoja na kumuomba kwake inatakiwa mfanye hivi.
Yeah.
Umeona bwana, wakatufundisha jinsi ya Ya kumuomba na kufanya maombi ili tupate kudra zake kwa wepesi. Umeona, tukawekwa sawa, watu wakamezeshwa imani, watu wakaamini, watu wakafundishwa, watu wakaelewa kwamba kumbe inatakiwa Mungu yupo, na ukitaka kumuomba umuombe huu, na ukiwa katika hali fulani unatakiwa ufanye hivi, maombi haya muda fulani. Umeona, hivyo vyote tukawekwa sawa. Umeona, yani ni mfumo ambao tumekuja kuletewa, lakini hatukuona, bali tumeamini kutokana na kusikia. Umeona bwana eh? Ehe, kwa hiyo sisi tunastahili. Ndio maana hata mtume wetu alituambiaje, sisi nyinyi ni umati uliokuwepo bora. Umeona, ila tu maovu yamezidi. Ukizungumzia changamoto, umeona, utazungumzia kwamba Sodoma na Gomora, hiyo ndo utazungumzia kwamba Mungu alikasirika mpaka hilo eneo akalipa gharika. Na ukiangalia changamoto gani zilizofanyika pale, wanaume kwa wanaume walikuwa wanaingiliana, ndio changamoto zenyewe hizo. Wanaume kwa wanaume walikuwa wanaingiliana na mengi yalifanyika, lakini wale hawakufikia kuoana wanaume kwa wanaume.
Ulikuwa unaongelea. Bado tuko pamoja na tunaendelea na story hapa, lakini kama ilivyo utaratibu wetu, tuko tunapiga story, tunazungumza. Hatuwezi kuzungumza muda mrefu bila kuburudika. Umeelewa?
Ndio, ndio,
Lazima tu koo kidogo liwe sawa.
naona una energy hapo ya msisimuko.
Ehe.
Ndio,
Niambie kuhusu energy sasa.
au mzigo mimi naukubali. Mara nyingi huwa nainywa hii hasa hasa napojisikia uchovu uchovu, kama najisikia usingizi, umeona, huwa inanipa kidogo vibe.
Mm. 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 Mm.
Alafu pia ina nguvu fulani ambayo naipata kwamba labda nikiwa labda nimefanya kazi ngumu, nimechoka katika kupumzika, nagonga hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Kwa iko vizuri na energy ziko nyingi za kampuni nyingi, lakini sisi tunatumia Azam,
Iko vizuri, iko vizuri. Mimi mzigo wa Azam, umeona, na
na Azam mara nyingi sio tu kwenye energy, bidhaa zake nyingi huwa ziko vizuri.
juisi yake ya embe, mimi mnywaji mzuri sana.
Okay, kuna maji Uhai
Yeah. Na maji ya Uhai
mpaka kingamuzi, mi natumia cha Azam.
na
Umeelewa?
ndio
Alafu Azam ni kampuni ya muda mrefu, ubora wake tumeanza kuuona muda mrefu sana, miaka mingi, isipokuwa tu sasa hivi kulingana na ushindani wa kibiashara, basi na wengine watu wanakuja, lakini wakija pia wanaangalia njia za yule aliyeanza.
wanajaribu, lakini wao watatoa. Utakuta labda mtu atatoa energy, lakini utakuta chupa kama mtungi, afu ndani unakuta kama togwa energy yenyewe.
Flavor haina flavor nzuri.
Umeona, hakuna kitu. Umeona, mi maji tu, lakini hapo mimi nakielekea dogo dogo, lakini vibe yake sio mchezo.
Umeona bwana, kwa tunatumia Azam Energy, na sasa hivi pia wana huduma moja inaitwa Sarafu. Sarafu ni huduma ya kama unahitaji pengine uletewe bidhaa au kitu fulani ufikishiwe kwa haraka, kwa kuna hiyo pia, na hiyo ni huduma ambayo imeanzishwa na kampuni ya Azam Bakhresa, wote hao, sababu ni kitu kimoja.
Okay,
Kwa hiyo Azam brand yake ni kubwa, huduma zake na bidhaa zake ni nzuri, na ndio maana tunaendelea kuzitumia, na kama unavyoniona hivi mimi niko vizuri, na hapa nastua kidogo.
ndio.
Tuendelee na story. Story bado ni nyingi sana.
Weka mizuka mwanangu, weka mizuka, tunaendelea na stori zetu.
Ukisema mizuka, sababu sisi tunaangaliwa na watu wengi. Kuna watu wazima, watu wa umri wa miaka 60, 40, 30.
Ndio.
Kuna watu wa dini, yani viongozi wa dini, kuna watu ambao watu wa imani, kuna Waislamu, kuna Wakristo,
Yeah. Kama mimi baadaye sinataka niwe mtu mkubwa tu kwenye imani.
kuna imani. Sawa. Kwa hiyo akizungumza mizuka anamaanisha morali fulani hivi ambayo mtu unakuwa unaipata. Kwa hiyo ambaye pengine ulikuwa hujaelewa maana ya mizuka. Umeelewa?
Morali.
Morali. Umeelewa? Yaani hamham fulani hivi unakuwa umeelewa? Ndio kitu ambacho tunakizungumzia hapo.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo tuko pamoja, tunaendelea kupiga story. Sasa tulikuwa tumetoka nje kidogo ya mada. Kuna vitu tulikuwa tumevidiscuss hapo. Bwana huyu hapa alikuwa anavizungumzia, lakini kwa sababu sisi tunatofautiana na huwezi kutuzuia tusiwaze.
Mtu hawezi kukuzuia wewe usiwaze.
Ndio, ndio.
Wala wewe hakuna mtu ambaye anaweza kukuzuia uhuru huo upo.
Hapana, hapana, tupo na uhuru, tuna uhuru. Yeah.
Umeelewa? Lakini kuna mawazo, kuna muda mtu utakuwa sawa kulingana na namna ambavyo unaamini.
Na mwingine atakuwa sawa vile anavyoamini.
Kuna muda unaweza ukaamini iko hivi, kumbe haiko sawa. Kuna mtu unaweza ukaamini iko hivi, kumbe haiko sawa. Kwa hiyo tunatofautiana, na kwa sababu sisi tuko uwanja wa majadiliano, story, kuona wewe na imani una kitu cha kuzungumza hapo. Tupe maoni yako, tuambie, tufundishe kama sisi hatujui vitu. Sawa?
We tuweke sawa.
Tuweke sawa kama ambavyo wewe unaweza kumweka sawa kwenye kitu ambacho mtu ambacho yeye alikuwa hakijui. Sababu toka tumeanza kupiga story kuna vingi watu wamevifahamu.
Ndio, ndio.
Kuna elimu umeitoa ambayo kuna watu walikuwa hawana au wanaotutazama hapo. Kwa kama kuna kitu unaona unakifahamu kuhusiana na kitu ambacho tumediscuss hapo, tuambie maoni yako hapo. Sasa tulitoka nje kidogo, tunarudi na story. Umefika makumbusho pale, mama akakupigia Azad sijui nini, anatoka amekuja kukuhug, ananukia vizuri.
Akanikambutia utuli moja kwa moja, akanambia ingia kwenye gari.
Ehe.
Tukaingia kwenye gari, tukaelekea mjengoni kwa bi mkubwa.
Eh.
Kufika mjengoni, salimia salimia waliokuwepo mjengoni, akavuta boksi, akanambia huu mzigo wako umetoka kwa swaiba wako. Kufunua ndani kakuta iPad.
iPad.
Mambo ya mziki mziki, nilimwambia anapenda sana mziki, naona akalilifikiria hilo. Umeona, pia nikakuta kuna simu ambayo ina uwezo wa kuweka vitu ambavyo yeye anavihitaji kwa ajili ya mawasiliano.
Yeah. Okay.
Mzee nilifurahi, na muda ule ule nilitamani kuaga
Yeah. Wage uende wapi?
nisepe.
Yeah.
Umeona bwana, wakati kule sasa kazini kule wananipigia simu, bwana wapi mpaka saa hizi?
Yeah.
Nikamwambia bwana mimi hapa bwana niko maeneo fulani ila foleni. Kwa hiyo muda gani? Nikamwambia sijui, sasa mimi niko kwenye foleni, mimi niliagizwa nimeingia maeneo fulani ila foleni kubwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sina uhakika huko mimi napita nafika muda gani. Umeona kama vipi? Mnaona nachelewa, mtafuteni mtu ambaye ataenda kukava nafasi yangu kwa siku moja.
Yeah.
Kwa sababu siku hiyo furaha yake sikutaka hata niende nikakeshe nikalumwe na mbu.
Yeah.
Yeah. Nilijiona kwamba ume muda wote kwanza kazi yenyewe mimi naipiga chini.
Yeah.
Maana kazi nyingine unajua unakuta watu washafeli ndio wanazifanya. Umeona bwana, mimi bado kijana mdogo, yani nipo tu mle napita. Umeona, sio kwamba muda wote nitakuwepo humo. Basi mimi nikachukua mzigo wangu nikapiga msosi pale, mazagazaga ya kumwaga, yani hichi hichi hichi, nikaona nisije nikachanganya sana, nikaja kuumbuka hapa sababu tumbo langu linashangaa.
Yeah.
Umeona eh? Naingiza vitu ambavyo vina ugeni, nikaona linaanza kunguruma. Umeona eh? Nikaona ngoja hapa nilipokula hivi inatosha. Hapa cha msingi mimi niage nitafute safari.
Yeah.
Kweli mimi nikaaga pale, wakanisindikiza kwamba basi fresh, ukipata muda tutembelee. Mimi nikaondoka nyumbani. Kufika nyumbani nikamtafuta mwanangu ambaye wa kuunganisha unganisha zile huduma, yule yule mwanangu akaniunganishia Viber.
Yeah.
Aliponiunganishia yule, nikaingiza namba za yule mlengwa, nikaweka bando la kutosha, nikamwendea hewani. Vipi freshi, weka video call, nikaweka video call. Umeona bwana, tunaonana.
Yeah.
Nayaona sasa mazingira. Sie kule tunakuita kweupe.
Yeah.
Tunakuita kweupe.
Kweupe.
Umeona, naona mazingira nikasema da, kweli yuko kweupe, na maana hata ile mng'ao wa ngozi yake unaonekana kabisa, mionzi ya jua inapiga kidogo sana.
Yeah.
Kuliko sisi huku linavyotushukia.
Yeah.
Umeona, mpaka mtu unashindwa kueleweka rangi gani.
Okay.
Umeona eh? Basi mimi nikawa nawasiliana naye yule. Sasa kwa kuonana akaniambiaje, una pasipoti? Nikamwambia bwana, mimi pasipoti sina bwana.
Yeah.
Sehemu zote mimi nilikuwa naenda ni magumashi magumashi. Umeona, sasa unapozungumzia masuala ya Europe ina maana lazima we uruke na mwewe.
Yeah.
Yani dege lile.
Kule huwezi kuzamia kule.
Ushaona kule hata kama utazamia, na maana wewe utapita, yani hizo meli utapanda, hamna meli ambayo inaweza ikatoka hapa moja kwa moja hadi kule.
Mm. Eh.
Ushaona?
Mm.
Alafu kingine kwamba meli inakaa muda mrefu sana baharini.
Mm. Okay.
Umeona? Kwa hiyo utavuka sehemu nyingi, wewe hautoweza kutoka hapa kwenda uvuke nchi zaidi ya 10.
Mm. Eh.
Umeona? Yani utakuta yani ni kitu ambacho tofauti yani ya.
Eh.
Ingekuwa ni nchi moja ambayo unatoka hapa unaelekea sehemu fulani, umeona, moja kwa moja kweli, kwa sababu ile utakuta bahari unatoka nayo unakuja unaiacha, unaingia bahari nyingine, mipaka mingi nini, hata zile sachi zile zinakuwa nyingi pale mwewe tu.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Na mimi sasa tayari nani wanasema yani Mungu tena kaniona kwamba tena magumashi ya nini?
Mm. Eh.
Mungu ameshaniona magumashi ya nini?
Aha.
Mimi naenda kihalali sasa.
Eh.
Mimi natafuta nini mkoba au tunaita passport kihalali ya Jamhuri wa Muungano wa nchi yetu.
Mkoba. Passport. Eh. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Akanitumia mpunga tena, ama tunamaanisha pesa.
Mm. Eh.
Mimi nikaenda nikatoa pesa, nishakuwa tena mwenyeji kwenye utoaji pesa.
Mm.
Umeona bwana, yani siumbi napofika yale mazingira.
Okay.
Moja kwa moja mimi nikamtafuta mtu ambaye ana uwezo wa kunisaidia, kwa sababu sielewi nani yake.
Mm. Mm.
Kuna barua, umeona bwana, za wadhamini, kuna barua za maombi.
Mm.
Kweli nikakutana na jamaa zangu ambao kazi kazi na waelevu wa mambo yale pale, umeona bwana, wakanisaidia.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku mimi nikaingia immigration, nani, wizara ya mambo ya ndani huko, umeona bwana, kwenda kufuatilia hayo maswala ya passport.
Mm. Eh. Eh.
Na kweli baada ya siku kadhaa, umeona bwana, nikaenda kuchukua mkoba wangu makao makuu.
Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana, kufika pale mzee mwenzangu na lisiti yangu ile, umeona bwana, naangalia katika ubao jina lipo.
Mm. Eh.
Nikaenda kidirishani nikamuonyesha risiti, akatoa mkoba, nikaubusu kwanza.
Eh.
Nikaushumu. Baada ya kuubusu nikaona hapa sasa mwanamme nakuwa nimekamilika.
Okay. Aha.
Ushaona bwana?
Eh.
Nikanunua kava nikauvisha mimi mzee. Sikuutia mfukoni ule siku hiyo.
Eh.
Asije kibaka akajua mimi nina pochi bure akaondoka nao, kwa sababu hajui gharama yake na mizunguko yake.
Okay.
Ye mbele si ataenda kuutupa tu.
Eh.
Umeona bwana, mimi nimeushika mkononi ule mwanangu.
Okay.
Nimetafuta kabahasha nini chakaki nikautia, mimi nimeushika mkononi.
Mm.
Mtu asije akajua, najua tena mausafiri yetu.
Mm.
Mtu asije akajua lile wallet kuna miela mle, matokeo yake ananitia hasara.
Eh.
Umeona hela zenyewe za kufosi fosi. Basi baadaye akaniuliza, unajua kuendelesha gari?
Mm. Mm. Mhm.
Nikamwambia mimi nazaliwa kwetu nimekuta basikeli, afu basikeli yenyewe iko juu.
Eh.
Umeona, yani hiyo basikeli nimezaliwa sio nzima, nimekuta juu. Umeona bwana, yani hakuna hata, yani hata tairi zenyewe hazipo.
Iliharibika. Eh.
Alafu ni na hizo tairi ile mipira mimi nilikuwa natengenezea manati.
Eh.
Umeona bwana?
Mm.
Kwa hiyo basikeli yenyewe nimekuta juu, gari mimi nitajua kuendeshea wapi?
Eh.
Mimi sijazaliwa sehemu zinapopatikana mboga saba.
Eh.
Umeona eh? Mwisho wa siku akanambia basi kama vipi mimi nataka uende ujue wewe kuendesha gari.
Mm.
Akanitumia mpunga.
Eh.
Umeona bwana, fresh.
Aha.
Mimi nikaenda nikatoa mpunga, nikaonana na wanangu, nikamwambia oya mwanangu, mimi nataka nijue kuendesha gari.
Mm. Mm.
Umeona hapa mnachaji kwa muda wenu ambao huo muda unaona mtu ataweza kuendesha gari safi kabisa muda gani?
Mm.
Wakanambia hapa baada ya muda fulani mwanangu, wewe unakuwa ile fresh.
Mm.
Ah, nami mwanangu tena simekupo na mizuka.
Mm. Eh.
Nikamwambia mimi katika kufundishwa ina maana nilikuwa na bidii.
Eh.
Yaani sikuwa slow yani, umeona bwana.
Eh.
Sometime mimi nazigumia natiagia utafikiri tayari niko vizuri.
Mm.
Mara nahama kwenye rodi.
Mm.
Mwanangu vipi? Eti mdogo mdogo, yani nakuwa na mizuka.
Mm.
Umeona eh?
Mm.
Yaani nilikuwa ni hata wale wanafunzi wenzangu sitaki wajue kama mimi ndo first yani.
Eh.
Alafu mle wengine si watoto wa kishua wa vigari vya nyumbani wana nani mle wanatakia uzoefu tu wapate leseni, kwa sababu lile shule nilikuwa nasomea mimi la kuhusu masuala ya driving school.
Eh. Eh. Mm.
Mimi pale mshikaji akanambia hapa fresh, mimi nikalipia ile hela, kulipia ile hela mimi nikaanza kujifundisha.
Mm. Eh.
Umeona, baada ya siku kadhaa mimi Nikawa tayari naendelea vizuri, nini reverse zile nini kila kitu.
Mm.
Umeona, naenda kwenye mafunzo ya reverse nafanya vizuri.
Mm.
Mwisho wa siku mimi nikaja, umeona, nikapewa ule msimamizi kuangalia nani kwamba jamaa mwelekeo. Mwisho wa siku nikaja nikapata leseni na pale nikamaliza.
Eh. Eh.
Nikamwambia vitu tayari,
Eh.
passport ninayo,
Eh.
nadhani umeiona, nimekurushia picha na leseni hapa hii
Eh. Eh.
tayari, nikamrushia picha vitu vile ninavyo.
Mm. Mm.
Sasa wewe unatakiwa uje huku, yani mimi sasa niende kule.
Eh.
Katika kwenda kule mimi sasa sina uzoefu wowote kuhusu safari, inabidi wale wanitumie karatasi ambazo hizo karatasi ambao wao wanaona hiyo njia kwangu ndo itakuwa njia sahihi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini cha ajabu mimi naelekea ubalozini
Mm.
wa ile nchi, yani hawanielewi.
Mm.
Ushaona eh?
Mm.
Yani wale wamefanya vile vitu, lakini vile vitu yani ina maana mimi hawajaniandaa nijieleze vipi.
Mm.
Mimi nikifika tu naonesha zile, mwisho wa siku mimi wanashindwa kunielewa, yani wanashangaa kwamba huu vipi na kuwaje?
Mm.
Umeona bwana eh? Kwamba mimi nashindwa, wananiambia bwana nenda ubalozi wa Norway.
Mm.
Umeona kwa ubalozi wa Denmark, nenda ubalozi wa Norway.
Eh.
Umeona bwana wana nani? Baadaye oh, nenda ubalozi wa Sweden. Ushaona, mimi nikaona wananichangua.
Kwa nini walikuwa wanakupiga piga hizo nani?
Sasa kutokana vile vigezo ambao mimi nipate visa, umeona, kwa zile kigezo sina, kutokana vipi?
Wewe ulikuwa kigezo gani huna ndio maana walikuwa wanakuyumbisha yumbisha? Mm.
Sina maelezo maalumu ambao mimi kule naenda kufanya nini. Ina maana zile karatasi walizonipa wao ni karatasi ambao njia yenyewe inatakiwa mimi kwanza wanipange, umeona, alafu zile karatasi zimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza ambao mimi nilikuwa sielewi kwamba kitu gani mle ambacho kinamaanisha.
Mm. Mm. Eh. Eh. Mm.
Kwa hiyo mimi napofika pale kuna vitu vingine wanahitaji ambavyo hivyo vitu mimi sina, afu nashangaa. Afu wao nikiwauliza wanaambia hicho kitu ilitakiwa labda uende sehemu fulani kwenye kambi, umeona bwana Uganda, umeona kule hivi na hivi ndio utakipata hicho upeleke hapo.
Mm. Kambi ya nini?
Kambi za mambo ya nani ya ukimbizi.
Kwani wewe ni mkimbizi?
Mimi sio mkimbizi, ila yule mwanamke ana asili hiyo.
Eh.
Kwa hiyo lazima mimi kama nataka kuishi nao au na nini lazima zifanye process ya mambo kama hayo.
Ah. Kwa hiyo wewe uonekane kama mkimbizi au?
Ili yani pale sasa sijajua nia yao ni nini.
Mm.
Umeona eh?
Mm.
Ila tu kwamba yule mwanamke ili niwe naye, ina maana kuna vitu ambavyo mimi natakiwa kama nataka kuishi naye inabidi mimi nipitie hivyo vitu.
Mm. Mm. Ah, okay.
Umeona bwana, ambavyo hivyo vitu yeye mwanamke na maana kule anaishi, lakini anaishi kwamba anasimamiwa na hilo shirika hilo, ina maana yeye kule sio raia, na mimi kama nataka inabidi nipitie humo ili niweze kwenda sawa na yeye.
Mm. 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 Yeah. Yeah.
Sasa mimi vile vitu vilikuwa vinanichanganya.
Yeah.
Mwisho wa siku mimi nikaenda kuulizia bwana, kama so nani mambo ya nani haya ya haya makaratasi, kwani visa zingine zinatolewaje?
Mm. Mm.
Wakanipa karatasi kwamba bwana, ukitaka visa ya kawaida ambayo ile visa ya miezi mitatu ile, umeona bwana kwamba bwana tunataka bank statement, umeona bwana, tunataka hotel booking.
Mm. Mm. Mm.
Hasa hivyo vitu umeona bwana, kwangu mimi ni issue, sababu pale lazima katika benki niwe na pesa ya kutosha, alafu niwe na hoteli kwamba nifanye booking kule napokwenda.
Mm. Yeah. Mm.
Hasa vile kwangu vikawa kipengele, umeona, na ile njia yake yeye alonani yote ishafeli, ambayo ndio yeye anaona nyepesi.
Okay. Ah, okay.
Wana wakaniambia kwa nini usimvute yeye atimbe hapa Bongo TZ, umeona bwana, ukenda naye yale mazingira kwako itakuwa freshi.
Mm. Aha. Eh. Mm. Aha.
Ushaona bwana, mimi nikaona kweli wazo zuri. Kwa hiyo inakuwaje, tunamtumia mwaliko.
Mm. Yeah.
Umeona bwana, huo mwaliko yeye atafika hapa safi. Akishafika hapa sasa ndo mipango itaenda vizuri.
Yeah.
Sasa mipango ile mimi nikaona niandae ya kumtumia yeye mwaliko.
Yeah.
Kweli mipango ikakamilika.
Mm.
Mwana anaujua utaalamu ule, akamtumia ule mwaliko kwa njia ya email ambao unaambatana na kopi ya pasipoti yangu.
Yeah.
Ushaona bwana kwamba mimi fulani bin fulani namwalika huyu bwana kwamba labda ni mchumba wangu mtarajiwa, nataka kuja kufunga ndoa huku.
Mm. Mm.
Umeona bwana, mwaliko ukaenda akaupata, kuupata akaupeleka Ubalozi wa Sweden.
Eh.
Umeona bwana ambao pia kipindi hicho walikuwa wanatoa visa za nani za nchi ambayo yupo yule dem.
Eh. Mm.
Basi kama kawaida
Aha. Eh.
mwaliko ukafika, umeona akaupata, akapeleka pale, wakamwambia asubirie kwa sababu kuna watu wa nchi ile pale walioomba.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana nani ya kuja huku visa ni wengi, ina maana yuko kwenye foleni, utakapofika muda wake na ye itatolewa.
Eh. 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 Okay.
Umeona kaka leo akanipigia simu huku wizara, umeona bwana, ya mambo yale pale yale.
Mm. Mm.
Ushaona kwamba bwana sisi tumeona umemwalika hapa, huyu ni nani yako?
Eh. Aha.
Mimi nikawatambulisha bwana huyo ni hivi hivi na anakuja hapa kwa niaba fulani.
Mm. Mm.
Umeona sasa huyu hapa huyu kama litatokea tatizo lolote wewe utahusika, kwa sababu huyu anakuja anakuwa chini yako.
Mm. Eh. Aha.
Kwa hiyo chochote kitachotokea ina maana kama gaidi nini, umeona bwana, akizingua sehemu ina maana mimi ndo nitahusika, nitakuwa mhusika mkuu kweli.
Eh. Mm.
Umeona bwana, wale nikawauliza sasa, kwa hiyo atapewa lini sasa? Akasema wewe usiwe na wasiwasi, atapata kwa sababu kuna watu walioomba kabla yake hawajapata.
Eh.
Wakishapata haya na ina maana kama hapo kwenye foleni.
Eh.
Mwisho wa siku ina maana kama wiki kadhaa hivi mzigo ule demu akaupata.
Mm.
Sasa hapo yakaanza maajabu hapo.
Eh.
Demu kapata visa afu hajaniambia, hajanipa taarifa.
Hajakupa taarifa. Aha. Mama unaendelea kuwasiliana naye?
Mama anaendelea kuwasiliana naye, visa ile hajaniambia.
Eh. Eh.
Sasa kwa nini hajaniambia?
Eh.
Kumbe yule demu alikuwa katika yule mama yule, huku kuna ndugu yake, na maana tayari ashamuunganisha yule, wanaongea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo amemwambia kwamba bwana inatakiwa kule sisi, wewe ukija hapa usitukize, kwa sababu jamaa huyo anaweza akawa muongo tu, anaweza akawa huyo yuko na mwanamke anaishi naye.
Eh. Yaani wewe.
Kwa hiyo sisi tutamuuliza maeneo gani anayokaa, afu sisi tutastukiza pale.
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji. Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kata kiu yako na maji ya Uhai kwa bei rahisi kabisa na ujazo usio na mpinzani. Kwa wakala piga simu namba alama ya kujumlisha 255 719 498 500.
Maji ni uhai.